Ule mtoto jana pale hivi geto ulivyoniacha.
Poa.
Alirusha, yani alinirusha ni hatari.
Oh, mimi si nilisikia story kwamba yule demu mwanangu nini alikuwa ameungua mwanangu. Alafu ndio maana nilikuja nikatembea naye. Sitakuwa nimesizi hapo nikapalamia kia.
Wapi hizo skendo, hata unaanza kunirusha. Hizo skendo blaza anakurusha. Yaani iko hivi sasa blaza yule demu anamtaka.
Au vipi?
Eh, ndo kama hivyo.
Sema nini? Tembeza kitu hicho mwanangu.
Sikia mwanangu, mimi lazima nikachukue maelekezo. Wewe Diana. Wewe njoo hapa.
Sogea hapo.
Ah, atakuzibua.
Sogea basi.
Oa. Changamka basi, vipi baba, mbona kama unanitembelea kichumba vipi oya, vipi? Oh? Njoo hapa.
Sogea basi. Toa hilo tambo. Sogea hapa. Toa hilo tambo, toa hilo tambo hapa hivi.
Wewe ni nani?
Mimi ni rafiki yako, nimekuja kukusaidia na nimekuongezea nguvu ya kulipiza kisasi kwa wabaya wako, na pia ukinihitaji muda wowote niite Jaki mara tatu, nami nitakuja.
Sawa.
Chokoza moto. Sasa utawawakia. Kamwambie na mwenzio mlichokitenda siku ile kitawarudia.
Vipi baba? Wewe Steve, shida nini mbona hivi?
Mwanangu nimeota ndoto mbaya ni hatari. Wewe jamaa unarusha bana. Sasa mwanangu unataja ndoto za kishamba tunashtuana mwanangu, unashinda kulala, angalia saa. Mwanangu umeshakaribia na usingizi wangu.
Wewe vipi wewe? Oa mwanangu, yaani li mtu linakuja kabisa hivi sasa. Alafu mtoto mkali ni hatari. Oa. Mtoto ni mkali ni hatari, mtoto ana jicho fulani hivi kama la ng'ombe.
Ah, mwanangu tizi wewe sasa sikupeleki Moroko mwanangu, wewe kina jangili wameshakumaliza wewe. Yaani mwanangu kitu wewe jamaa unarusha. Yaani kitu kidogo tu mwanangu unaanza kuota vitu vya ajabu ajabu hivi. Kumbe utakuja kusala. Wewe mnapalamia vitu vya ajabu ajabu.
Mwanangu anachukulia simple. Yaani unachukulia kawaida.
Sasa wewe mwanangu wewe uliakomondo kwa kina Alois ni nani? Wewe angalia vitu vya kule mimi navijua. Utakuja uweuke mjinga wewe.
Mwanangu, mimi naisikia shingo inauma, ujue mwanangu kaa ukweli yani. Unaweza kuchukulia masiara kumbe
Wewe mwanangu wewe mniache bwana. Mwana unanirusha. Ah. Wewe mwanangu wewe kama ushinda kulala toka nje bwana mimi nilale.
Ah, basi fresh wewe lala.
Jackie! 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 Mdogo wangu umeniita?
Ndio dada, nimekuita. Nilikuwa nahitaji tufahamiane zaidi. Maana kipindi kile ulinikuta niko kwenye matatizo.
Mimi toka hiyo siku nilikubaliki kuwa mtu mwenye nguvu sana. Unaweza kufanya chochote dhidi ya wabaya wako.
Sawa dada, asante.
Haya, hata usijali, tutashirikiana tu kwenye shida yoyote utakayokuwa nayo.
Huyu nani tena amelala njiani humu? Kwa amelewa ni? Wewe. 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 Nini? Eh? Kuna nini? Eh? Kuna nini? Eh? Wewe sikuelewi. Bwana shida gani huyu? We
Mfyatuka. Vipi tena? Mbona asubuhi asubuhi yote mimi natoka zangu kukojoa, unakuona unatoka mkuku mkuku kule unakimbia waru waru mpaka ndani. Shida nini?
Sikia ndugu yangu. Yaani mwanangu mimi nalala ndani najikuta nje.
Ah, ndani najikuta nje. Yaani sijakuelewa, unaongea maneno ya kileo.
Mimi si nimelala ndani mwanangu, nilikuwa nimekaa hapo sebuleni. Umesahau tena nimekaa hapo sebuleni, mimi nimekuacha hapa nje. Najikuta kule Rich Lights uwanjani.
Wewe sema unaogopa blaza akija, unamjua yule pale hivyo kuna domo lake kama demdem, ataanza kulalamika, lakini iko hivi hajakuulizia. Wewe umelala kwa madem zako, mimi najua, acha kunieleza.
Fikaje kule Rich Lights, usiniletee maelekezo ya ajabu hapo.
Nini tena wewe?
Steve.
Nini? Naangalia nini huko?
Wewe angalia lile jicho
Unaogopa maua.
Kale kadimu kale.
Kade kumbe umetoka asubuhi saa 11 umeenda umefumua siki kubwa huko, umepiga, unafunga yeye.
Steve angalia hapo, Steve unakuja.
Ah.
Steve angalia bana. Wewe Steve ile ngojeni ulioni Steve litakuzuru hilo.
Wewe jini gani wewe unazungumzia bwana?
Wewe wasikia usinizua hapo usikie jamaa.
Jini wewe sikia.
Wewe Steve
Wewe hilo jini uliona limevavaje?
lina nywele hapo lile mpaka.
Ah, ana nywele jini la Kizaramo hilo huku nje aliko toka baba. Toka wewe kama umeenda kutumia vitu huko vime.
Selina. Ah, kumbe sio Selina. Mimi acha niongee ukweli. Unajua hizi nyingine ni dharau. Haiwezekani mtu anajua kabisa wewe ni kaka yake, alafu anakuja anachukua nguo zako, anajua kabisa unaoga bafuni. Hivi nikuulize swali sasa, wewe una dada yako nyumbani, wewe unaoga, anafika anakukuta unaoga, anachukua nguo zako na kukaa nazo. Wewe unamaliza kuoga, unajua kuwa kwamba nguo zangu ziko hapo hivi. Unamaliza kuoga, unachukua nguo, unakuta hazipo. Umeona? Kumbe nguo akazichukua dada yako eh? Bila kujua, unatoka nje unamkuta dada yako kazishikilia, hakuonei hata huruma, anakuangalia tu, na wewe unachukua maamuzi ya kukimbia. Eti unaweza kuniambia hapo nani mwenye makosa?
Unajua hii jamaa sikuelewi. Yaani umeongea maneno mengi sana. Hata sikuelewi umeanzia wapi, umeishia wapi.
Ah, kumbe unachokiona nachokiongea hapa wewe unaona hakieleweki, si ndio? Yaani mimi nakwambia kuhusu dada yangu anachonifanyia nyumbani, anachukua nguo zangu anakaa nazo nje akinikuta naoga. Hivi
Sikiliza wewe jamaa nikwambie. Yaani umeongea maneno mengi wala hata hana maana kabisa. Huyo dada unamzungumzia wewe, mimi simjui. Sijui umenielewa. Simjui kabisa. Yaani unachozungumza hata sikielewi kabisa mimi. Wewe ushanivuruga.
Ai, kumbe ni wale wale tu. Kasoro yeye anavaa sketi, wewe unavaa suruali. Yaani nakuelezea shida zangu unijali, nione. Hata hivyo tu niliwaza wewe ni mlombo. Alafu leo huyu dada ataniambia kwa nini alichukua nguo zangu. Haiwezekani. Oya.